Muwe makini sana na watoto.
Mm.
Kabla mtoto haujaanza kumshughulikia katika mambo ya kumpiga, ni vizuri ukaangalia huyo mtoto anateswa na nini.
Mm.
Kuna wengine wana changamoto nyingi sana za giza zimewafunga katika changamoto hiyo.
Mm.
Kwa hiyo nikajikuta mara nyingi ninapigwa.
Okay.
Napigwa. Kuna siku moja nilipigwa na walimu wote na darasa langu lote. Na kipindi kile sio madarasa ya private ambayo mnayosoma yana wanafunzi 20.
Mm.
Sisi wanafunzi mpaka 200 na kitu.
Okay. Mm.
Kukakuta kwamba nilipigwa siku hiyo hata kukaa nilikuwa siwezi.
Mm.
Kisa peni imepotea na mimi sikuchukua ile peni ya mwalimu. Kwa hiyo wakati ananiuliza sijajibu, akaniona mimi ni kiburi, kumbe na changamoto zinazonipitia, na mwisho wa siku matatizo yakawa namna hiyo.
Mm. Mhm.
Sasa baada ya safari kuwa inaendelea ya ukuaji pamoja na utendaji wa hiyo kazi, nilipelekwa katika kitengo cha kuweza kusababisha ajali.
Mm. Aha.
Kitengo cha kusababisha ajali hiki sasa kina njia nyingi, inategemeana na aliyepewa kazi ni yupi.
Mm.
Nyingine madereva huona vitu tu barabarani, anashangaa labda akaona ukuta, anataka ukwepe ukuta, kumbe ule sio ukuta, na kuelekea ndio liko shimo.
Mm.
Kwa hiyo tayari ajali inatokea, watu wanaumia na wengine hata wanakufa kwa zile damu.
Okay. Mm.
Walio wengi wanazichukua zilizo nyingi zinachukuliwa kwa ajili ya kwenda kule kwenye matumizi yale ya giza katika ulimwengu wa roho.
Mm.
Kwa hiyo ikawa ni hivyo, na mara nyingi sana mahali panapotokeaga ajali ikimwaga hasa damu nyingi, huaga ajali zinatokea.
Okay, okay. Mm. Mm. Okay. Mm.
Chunguza kwenye nchi yenu sehemu hiyo, hili nalolizungumza unaweza ukalithibitisha. Kwa nini? Kwa sababu damu ikimwagika mahali fulani iwe ya ajali,
Mm.
huwaga inadai malipizi,
Okay.
na zile roho zinakuwa ziko pale kwa ajili ya kupokea tena wengine watakaopata ajali kama wale.
Mm. Eneo lile.
Naam, kwenye eneo lile waangalia tuchunguza tu, uangalie sehemu panapotokeaga ajali sana, hapapiti muda mrefu sana inatokea ajali, aidha mtu anakufa au anagongwa, damu zinamwagika nyingi, kadha na kadha.
Kuna eneo hilo hilo? Okay. Mm.
Sasa maeneo kama hayo yanahitaji kudhibitiwa na watumishi wa Mungu kwa ajili ya kwenda kuomba pale, kuomba rehema, kuvunja agano la pale, kwa sababu panakuwa pana mlango ambao huo ndio unaopokea zile damu za watu ama maisha ya watu wale.
Yeah. Mm.
Kwa sasa inakuwa ni kitu ambacho kinakuleta changamoto. Unapokuta kama kuna watakatifu wako humo ndani, si rahisi kuweza kuchukua damu ya watakatifu kwa sababu hawachukuliki kati rahisi hivyo, si rahisi.
Okay. Okay, okay.
Kwa hiyo maisha yakaendelea.
Mm. Kuna ajali sasa hapo. Ulikuwa unazipigaje pigaje yani?
Ajali inategemeana, zinasababishwa katika mazingira makuu mawili.
Mm.
Unaweza ukaenda katika mwili tu wa kawaida ukakaa pembeni ukasababisha hilo la kwanza, ama ukatoka nje ya mwili ukaenda kusababisha ajali kwa yule dereva.
Mhm.
Sasa zile nimezungumza huko nyuma kwamba mwanadamu ni kiunganishi, ila anaweza kawa mtendaji ni Mungu katika hilo tukio, ama akawa ni shetani katika hilo tukio, lakini si hili la kusababisha ajali.
Mhm. Mm. Mm. Okay.
Nimetolea mfano kwamba mwanadamu anakuwa ni kiunganishi katika tukio lolote.
Okay. Okay.
Mungu ili aweze kutenda mambo yake anahitaji mwanadamu, shetani aweze kutenda mambo yake anahitaji mwanadamu. Kwa hiyo pale
Mm.
labda kwa mfano nitolee mfano huko mbele ambako kulinitokeaga, lakini nitarudi, ila ninatoa mfano kwa sababu hatujakufikia huko.
Sawa, sawa. Sawa, sawa, sawa.
Kipindi ambacho ninaanza sasa kutafuta msaada wa kwenda kwenye maombezi pale Ubungo
Mm. Mm.
pale, kabla barabara hazijawa nyingi, zilikuwa barabara nyingi, kwenye jengo la TANESCO pale, mimi nilinasa pale kwenye lami, nilinasa kwenye lami.
Ulinasa. Aha. Ilikuwaje?
Nilikuwa ninatafuta msaada kwa ajili ya maombezi, ilikuwa 2010 wakati nikiwa navuka barabara, kwa sababu kipindi hicho nishakosana na mwajiri wangu wa kwanza ambaye alikuwa ananipa mshahara damu pamoja na nyama, alafu kiinua mgongo ikawa ni jehanamu.
Mhm. Mm. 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 Okay.
Baada ya kuwa nimetoka huko sasa, nikanasa kwenye lami na kusudi basi lije linigonge.
Mm. Okay.
Basi lilitokea huku Kimara, ilikuwa lori haya makubwa,
Mm.
Mm.
Kubwa yale ambayo yanabebaga tela nyuma kule. Niko barabarani, dereva nione gari hapa na hapa kasoro kama mita 2 hivi au 1, nilivutwa na kitu nisichokijua, likapita likiwa katikati ya barabara na mengine yanapita, ilipita upepo ule ukataka ule upepo tu wenyewe uliniumiza, nikataka kudondoka, lakini nikashikiliwa na nisiyemuona aliyenishikilia.
Okay, okay. Mm. Okay.
Nikaenda upande wa pili pia nikanasa, likaja basi linatoka Ubungo pale linaenda huko mkoani, sijui ilikuwa linaenda mkoa gani, hapa na hapa kasoro mita 1 tena nikavushwa.
Mm. Mm.
Sasa mimi niliweza kuokolewa na Mungu kwa njia hiyo. Ni wangapi ambao hawana Mungu hajawatendea hivyo na wamekufa, na madereva wanashtukia kashagonga.
Okay.
Ajali nyingi ukiwauliza madereva wanakuambia hata sijui mtu alitokea wapi. Kumbe wengine wanasukumwa tu na zile roho za kuzimu, wanagongwa, wanachukua damu yao, biashara imeisha.
Mm. Okay, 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 okay.
Kwa hiyo katika swali lako hilo ulilouliza kwamba hivi vitu unaweza ukasababisha ajali kwa kuto kuonekana ama ukawa pembeni ukaonekana, lakini hakuna anaweza kujua kwamba ndio umefanya kitu gani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kinachotokea namna
Yeah.
hiyo. Safari ikatokea kwamba inabidi niende juu, palikuwa pana shindano kwenye sayari za juu huko.
Kwenye sayari za juu.
Sayari za juu niliondoka na kiongozi wangu ile wa kiroho wa kipepo
Mhm.
kwa ajili ya kunisindikiza kwenda huko.
Mhm.
Nilijiandaa kwa sababu nilipewa siku kadhaa jiandae kwa ajili ya kwenda, basi tukaondoka.
Mhm. Na maandalizi ilikuwa ni nini? Ulijiandaa na nini?
Maandalizi ni kujiandaa tu. Mara nyingi sana, japokuwa nilikuwa mdogo, lakini pia nilikuwa na mifungo.
Eh.
Nilikuwa nafunga na mamangu alikuwa hajui, ananisahau tu kwenye chakula, najua nimekula, kumbe sijala.
Ilikuwaje?
Maandalizi ya kufunga nilikuwa ninafunga. Kuna siku moja nataka kufa, nifunga karibia siku 3.
Siku tatu. Ulikuwa unafunga kwa ajili ya huko huko.
Si unapata nguvu hapa hapa duniani. Hapa hapa duniani ili uweze kupata nguvu za kushindana.
Okay.
Unajua watu wa giza wanaomba sana. Na wachawi wanaomba sana.
Okay.
Na wana mifungo mingi sana.
Mm. Mm.
Sasa kipindi hicho mamangu alikuwa ananisahau, anajua nimekula, mimi sijala.
Mm. Mhm.
Unaondolewa tu meno hayo, ukija hamna kitu.
Mm.
Unafanyaje tena? Unasaulishwa na wewe. Sasa nikabidi ikawa nimejiandaa kwa njia hiyo. Siku hiyo nakumbuka siku karibia ya 3 hivi nilienda kwa bibi saa 12 natetemeka. Nataka kula. Ilikuwa karibu mwezi wa 6. Mwezi wa 6 kwa mikoa ya Dodoma kule, kanda ya Dodoma kule ni baridi kali sana.
Mm. Singida wapi huko? Eh.
Nilikuta mchuzi haujapashwa.
Mm.
Nilikula ule ugali nikawa natetemeka. Meno yanagongana maana ni baridi.
Okay, okay.
Kwa hiyo nikajiandaa tukaondoka. Safari ile tukaondoka tukafika mahali pale.
Mliondokaje?
Akuondoka tu ya kuondoka tu, fumba na kufumbua nakuta nimeshafika huko. Ni kuondoka tu kwa sababu ni tofauti na hawa wanaotumia ungo au vijiko, sababu nitaelezea mbele kidogo kuhusu hao wengine.
Okay. Mm. Mm.
Kuna safiri ambazo wanazozitumia, kwa sababu hata mwanadamu anaweza kageuzwa kwa gari.
Mm. Ah, sawa. Na mimi ngoja niandike pembeni hapa vitu vyote hivi kwa ajili ya kuuliza.
Kageuzwa kuwa gari.
Ehe, ehe.
Kwa hiyo tukaondoka tukafika mpaka kule.
Eh.
Tulikuta kuna umati mkubwa sana
Mhm.
wa wanadamu wengi ambao wako nje ya mwili na mapepo mengi sana.
Mm.
Na pale nilichokiona kulikuwa kuna kitu zawadi inang'aa sana imewekwa mahali fulani.
Mm.
Kwa hiyo kulikuwa kuna shindano la mashindano.
Okay.
Na nchi zilikuwa 8 ambazo zilikuwa zinashindania, ikiwa Ujerumani, Ufaransa, Marekani, ilikuwepo Babeli Iraki, na nchi moja ya Asia huko.
Mm.
Wakabakia 4.
Kwa na maana wako nane.
Walikuwa 8.
Mashindano yalikuwa kwa ajili ya watu nane.
Watu na mataifa 8 kwa watu 8 kwa ajili ya kuonyesha uwezo wa kugombania lile kombe, ile zawadi.
Mataifa nane kwa ajili ya kuonesha uwezo. Aha.
Sasa mimi nasubiria nione nini kinachoendelea.
Mhm. Mm.
Ikaenda ikaenda ikaenda, wakatoka wawili, wakabakia wawili.
Mm. Mhm.
Ambaye kwa Nigeria na Saudi Arabia nadhani. Waliingia wawili, nakumbuka wawili.
Mm. Okay.
Wakaenda, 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 wakaenda kupatikana mshindi.
Mm.
Karudia tena, wakaenda wakaenda wakaenda, akupatikana mshindi.
Mm.
Ya mwisho sasa, kwa sababu pale kuna roho ambayo inayotangaza kwamba bibi na mabwana, yaani tukawa mashindano tunayoyaona ambayo jinsi yanavyo nani.
Yeah.
Sasa hii raundi itakuwa ya mwisho kwa ajili ya nani apate zawadi. Yule mtu yule Mwafrika alienda kwa spidi, alivyoenda akashinda.
Yeah. Mm.
Sasa ile kiongozi wa kiroho akaniambia kwamba nenda ukakabidhi ile zawadi.
Okay.
Basi kaenda, sikunyanyua kuangalia, ni moyo wa mtu, si zawadi tena kama ile nilivyotazamia ilivyokuwa inang'aa.
Ni moyo wa mtu. Okay.
Sasa nikashangaa, akapewa akafurahi.
Mm.
Akafurahi sana. Nikaa najiuliza hiki kitu ni kitu gani?
Okay.
Kamuuliza yule kiongozi, vipi? Akasema hii kuna nani mmoja hivi ambaye alikuwa katika njia yetu, lakini baadaye akataka aende hivi, kwa hiyo akawa ameondolewa, kwa hiyo hiyo ndio zawadi. Sasa nikamuuliza ile anapeleka wapi?
Mm.
Basi sikupewa majibu ya kuridhisha. Kwa hiyo akasema sasa tujiandae turudi.
Mm. Mhm.
Basi tukajiandaa kwa ajili ya kurudi. Wakati tukiwa tunarudi kutoka sasa juu kwenye zile sayari zile, tunakuja hapa duniani kwenye mwambao wa anga hili, niliona
Mm. Mm. Kibanda.
kibanda kikiwa kina watu kama wanne hivi.
Okay. Mhm.
Kulikuwa kunatoka shoti eneo lile na miali isiyoelezeka.
Mm. Okay.
Tukapigwa,
Mm.
mwenzangu akakimbia, mimi nijikuta niko nyumbani tena, nimefikaje sijui.
Mm. Okay. Mm.
Sasa nilivyoamka nikaanza kujiuliza,
Mm.
hapa nina maswali matatu.
Mm.
Kile kibanda ni nini? Wale watu wanne ni nini? Ile miali ya moto ilikuwa inatoka ni nini?
Mhm.
Kwa nini tulipigwa? Na huyu kiongozi wangu wa kiroho yuko wapi?
Okay. Mm.
Ilipita siku ya kwanza nikapewa majukumu mengine kama ilivyo kawaida kwa ajili ya kuweza kuchukua damu pamoja na vitu vingine vile kama kuchukua hivi nani vichanga, kwa sababu ile zoezi ni endelevu kwa ajili ya wale wakuu kama nilivyozungumza kwenye vikao vyao, wanatumia kwa ajili ya kunywa kama ni juisi na kama kilaji kile.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Lakini wazo langu liko vile vile, kile kibanda ilikuwa ni nini?
Yeah.
Kile kijengo kidogo, wale watu wanne ni wakina nani?
Mhm. Yeah.
Kwa nini kutoka miali ya moto? Kwa nini tulipigwa?
Mm.
Kwa nini alinikimbia huyu kiongozi wa kiroho?
Yeah.
Basi ilipita siku kama ya kwanza, ya pili, tatu, akawa amejitokeza yule.
Mhm.
Nikamuuliza,
Mm.
mimi hapa na maswali kukuuliza, wale tuliowakuta pale kwenye kile kibanda, kile kijengo, lile jengo ni la nini?
Mm. Mhm. Mm.
Kile kibanda wale watu ni wakina nani? Na kwa nini tulipigwa?
Mm.
Halafu ukanikimbia?
Okay.
Akasema nitakwambia.
Mm.
Unataka hayo majibu tu? Yapo, nitakwambia.
Okay.
Jiandae twende, tutaenda sayari fulani tena kule juu kwa ajili ya mafunzo ambayo utaenda kupewa.
Mm. Okay.
Lakini bado japokuwa amenijibu hivyo, lakini ndani ya moyo wangu bado nina kiu ya kujua kwamba wale watu ni wakina nani, lile jengo ni nini, na kwa nini tulipigwa.
Mm. Mm. Shauku ni kubwa.
Na si kawaida kwamba nipigwe mpaka najikuta nimelala hata sijui nimerudije, si kawaida.
Yeah. Mm. Okay.
Basi kajiandaa kweli, siku ikafika tukaondoka.
Mm. Haya, kabla ya kuondoka, nataka turudi pale mlivyokuwa mmeenda juu ambako mwisho wa safari yenu ulikuja mkapigwa. Kwenye yale mashindano kule juu, sijui kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, lakini wale jamaa walikuwa wanashindana juu ya uwezo, matukio yao labda walioyafanya kama unayakumbuka yalikuwa ni yapi kwenye kuoneshana oneshana uwezo huko, kama una kumbukumbu lakini.
Kuonyeshana uwezo. Kumbukumbu ninazo. Kwa mfano, kuna mmoja huyu aliyeshinda alitoka ukawa moto mtupu, kwa sababu walikuwa na vinani fulani hivi, kama vile ukienda baharini kwenye nchi zetu za Ulaya huwaga na vivaga vile vinabinuka binuka hivi.
Mm. Mm. Okay.
Sasa kile, kwa sababu kuna kimoja pia na mimi nilikitesti, ukiweka mguu wa kulia mbele hakiondoki.
Mm. Mm.
Yaani ukiweka mguu wa kulia mbele halafu wa kushoto nyuma hakiondoki. Ila ukiweka mguu wa kulia nyuma wa kushoto mbele ndio kinaondoka.
Mm. Okay.
Kwa hiyo walikuwa wanatumia vitu kama vile, yani kama ndege. Sasa kila mmoja Alikuwa anaonyesha ubunifu wake ili kuweza kuwashawishi wajumbe wa yale mashindano pamoja na kumshinda mwenzake.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ilibidi wewe ufanye ufanyavyo, utumie hicho upae. Kuna wengine walikuwa na paa, wengine wanafanyeje, yani katika mazingira mbalimbali, ni mradi uweze kupata ushindi.
Mm. Mm. Okay.
Ila anachokumbuka huyu wa mwisho kabisa alikuja kushinda kwa sababu ulitoka moto mtupu. Kwa hiyo akawa amempita yule mwingine huyu asili ya Nigeria ambaye aliweza kupewa hicho kitu.
Okay.
Kwa hiyo kwa ujumla lile shindano lilikuwa linatofautiana kulingana na ujuzi, na kwa sababu hawa nane, maana yake shindano lilikuwa ni la kidunia.
Mm.
Kuna mchujo huko ulikotoka ambako mimi sikuuona, isipokuwa mimi nilishirikishwa katika lile.
Mm.
Kwa kila nchi kunakuwa kuna shindano.
Okay, sawa.
Kwa hiyo anapatikana mmoja, inachujwa katika bara, katika dunia.
Mmoja. Mm.
Kwa hiyo wanafika nane. Kwa hiyo nane wale ndio wanapelekwa pale kwa ajili ya uwakilishi sasa wa kushindana pale ili mmoja aweze kupata ushindi.
Mm. Yeah. Okay, sawa.
Sasa ni hapo tuko sawa.
Tuko vizuri.
Basi ikabidi tukajiandaa.
Mm.
Alikuja tukaondoka.
Mhm.
Lakini tukiwa njiani, japokuwa tulitumia muda mfupi, na kiu ya kujua kwa nini swala hili lilikuwa vile.
Mm. Lilikuwa vile.
Lakini pia kumbukumbu yangu ikanirejesha kwenye nyumba ile ya kwanza ambayo nilisimulia kule nyuma kule, kwamba ule moto niliokuta ulikuwa moto ni wa nini, ambao nilijikata kwa ajili ya kuenda kufidia ile damu.
Mm. Mm. Okay, sawa.
Sasa nilielezea kule.
Okay. Sawa.
Basi tukafika mpaka pale, kulikuwa kuna chuo.
Mm. Mm.
Tulipofika akaniambia, sawa, maswali lako uliouliza kwamba ile banda au kile kijengo kilikuwa ni nini, kwa nini wale watu wanne ni wakina nani, kwa nini palitoka miali, na kwa nini uliweza kupigwa.
Mm.
Maana mimi si kwamba nilipigwa, alisema yeye hakupigwa, lakini si kweli, haikuwa hivyo.
Mm. Mm.
Na unajua mafunzo ya kule huruhusi kubisha kama jeshi, ni kukubali tu, ndio mkuu.
Okay.
Basi akasema sasa kuna walimu watatu na mimi nitakuwa wanne ambao watakuja hapa, kuna vitu uweze kuelekezwa ili ujue wale ni wakina nani.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Halafu na mimi nitakuja ili niweze kumalizia. Kwa hiyo wataanza wengine.
Okay.
Sawa, akapotea.
Mm.
Akaja wa kwanza.
Mm.
Anasema mwalimu, nimekuja
Mm.
kuja kukuelekeza kuhusu kama mkuu ulivyomuuliza kuhusu wale banda ile ilikuwa na kina nani, na kwa nini kulitoka miali ile ya moto, na kwa nini uliweza kupigwa.
Yeah. Mm.
Bila shaka unataka kuwajua.
Mm.
Na ni jambo jema kwa sababu tulijua utafikia hatua hiyo, tuweze kukuelekeza ili uweze kujua ni nini hasa ambacho kitakuwa kitakukabili, kwa sababu kwa sasa hivi ushaanza kukua, inabidi uweze kuelekezwa.
Okay.
Ila nitoe tahadhari katika haya mafunzo ambayo yalivyo, kwa sababu wengine wasije wakachukulia jinsi yalivyo.
Mhm. Okay. Mhm.
Mwalimu huyo wa kwanza akasema, bila shaka unavyozidi kukua utasikia neno shetani
Okay.
au Lusifa.
Mm.
Usije ukakubali.
Mm.
Hamna kitu cha namna hiyo.
Hakuna neno shetani wala Lucifer.
Neno lipo, ila huyo Lusifa au shetani haipo.
Mm. Mm. Yeye ndo anakwambia hivyo.
Ndio naambiwa hivyo sasa, nafunzwa katika hiyo mafunzo.
Okay. Mhm. Mhm.
Kwa nini haipo?
Mm.
Kwa sababu wapo wanaosema kwamba alidondoka, Mungu alimtupa kutoka mbinguni baada ya yeye kuwa ameasi.
Mm. Mhm.
Kuwa ameasi akatupwa kutoka mbinguni akaja duniani.
Mm.
Na duniani kulikuwa kuna wanadamu.
Mm.
Halafu wanasema kwamba akaja akadanganya na wengine. Sasa labda niulize, nikuulize wewe.
Mhm. Mhm.
Kama huyo Lusifa yupo, kati ya Lusifa na Mungu nani ana nguvu?
Mm. Okay.
Kama Mungu ana nguvu, kwa nini hakumwangamiza?
Anakuuliza maswali hapo.
Naulizwa mimi, ndio mafunzo naendea huko, naendea kuelezewa.
Ehe. Okay.
Kwa nini hakumwangamiza?
Mm.
Mimi sijui yoyote. Na je, Mungu ni upendo na yeye ana upendo.
Mm.
Kitendo cha kumwangushia huyo Lusifa duniani aje alete matatizo, kuna upendo wa Mungu? Alete wanadamu?
Mhm.
Hapana, hamna. Hamna.
Mm.
Kwa hiyo usije ukakubali Neno shetani au Lucifer kuwa yupo. Sawa sawa, kapotea. Kaja mwingine.
Mm.
Mwingine akaja kunielezea kwamba hakuna dhambi.
Mhm.
Kwa somo la pili kwamba hakuna dhambi.
Mm.
Sema utasikia neno dhambi.
Mm. Mm.
Hamna dhambi.
Mhm.
Kwa nini hamna dhambi? Akasema mwanadamu fikra zake ndizo huwaga zinampa dhambi.
Mm. Okay.
Lakini sio kwamba kuna dhambi. Kwa nini fikra zake zinampa dhambi?
Mm.
Akasema kwa mfano,
Mm.
anayekula nyama ya ng'ombe hali samaki, dhambi kwake ni kutokula samaki.
Mm. Mhm.
Anayekula samaki hali nyama ya ng'ombe, dhambi kwake ni kutokula nyama ya ng'ombe. Kwa hiyo dhambi ni hisia ya mtu, sio kwamba kuna dhambi.
Mhm. Okay.
Hamna dhambi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo usikubali neno kwamba kuna dhambi. Sawa sawa, kaondoka.
Mm.
Kaja mwingine.
Mm.
Alipokuja huyo mwingine
Mm.
akaja kuzungumzia kuhusu wale waliokuwa kwenye vibanda kibanda kile, wale watu wanne na kule kupigwa, ijapokuwa alizungumzia nusu, akanieleza,
Mm. Mm. Mm.
Malima, una kiu ya kujua wale watu wale wanne.
Mm.
Sasa hapo nikasema, yaani hapo nilikuwa napasubiria hapa ili nijue hawa ni wakina nani.
Mhm.
Wale watu wanne na kile kijengo au kibanda kile pale.
Mhm.
Kazi moja ambayo inabidi uifanye kwa nguvu zote ni kuhakikisha wale wamerudi, kwa sababu wamepotea.
Mm. Wakina nani warudi?
Wale kwenye kibanda,
Okay.
kwa sababu wamepotea, wanaenda tofauti. Yaani kwa kifupi, labda nimwambie mtazamaji wetu kwamba wale watu wa kwenye kibanda walikuwa ni watu waliookoka.
Okay.
Sasa hapa nilikuwa ninazungushwa tu kwa sababu mimi sijui wokovu ni nini, sijui wale watu ni nini, kama nilivyosimulia hapo awali kwamba nilizaliwa katika mambo ya matambiko, watu wasiojua dini.
Okay. Mm.
Kwa hiyo sijui wokovu ni nini, sijui nguvu za Mungu ni nini.
Okay.
Kwa hiyo wale inabidi warudi kwa sababu wamepotea na wanaleta ukaidi.
Mhm.
Kwa hiyo hao ni lazima uwarudishe kwa nguvu zote kwa sababu wamepotea.
Okay.
Sawa sawa mkuu.
Mm.
Akaondoka. Kaja yule sasa kiongozi wa kiroho.
Kiongozi wako wa kiroho. Kabla ya kiongozi wako wa kiroho, hawa waliokuwa wanakuja watatu, kila mmoja anakueleza la kwake la kwake la kwake, walikuwa ni kina nani?
Ni roho za kishetani.
Lakini wanakuja na umbile kama la, ni kama majini.
Wanakuja na maumbile mbalimbali.
Mm.
Yaani kwamba sijui nizungumzaje, kwamba nimesema hapo awali kwamba hawa hujigeuza.
Mm.
Hawana umbo tu la moja kwa moja kwamba ni hivi, japokuwa kuna wengine wana maumbo ya kutisha, mwingine anaweza kaja kama nyoka, mwingine anaweza kaja kama hivi. Kwa wale walikuwa wanakuja katika maumbo tofauti tofauti. Na lengo kuu lilikuwa kwa ajili ya kuja kunipa darasa la wale watu.
Okay. Mm.
Lakini darasa lote nililopewa lilikuwa feki.
Okay, sawa.
Yaani hapakuwa na darasa la ukweli pale.
Mm.
Bali nilikuwa tunapewa pandikizwa sumu nyingine ya kuanza vita na wengine kama tutakavyokuona huko mbeleni huko.
Mm. Aha.
Akaja yule wa nne yule ambaye nitoka naye sasa, yule ambaye kama ni kiongozi wangu yule.
Aha.
Anasema kwamba Malima, walimu wamekueleza.
Mm.
Kwanza, wa pili, wa tatu wamekueleza, lakini mimi nataka nije nikwambie kitu kimoja, kwa sababu sasa hivi unakuwa, sababu kipindi hicho nina miaka kama kwenye 10 na kitu hapa, kwamba sasa hivi unakuwa, wale ndio maadui wetu katika kazi yetu.
Mm. Okay. Mm.
We namba moja, lazima warudishwe kwa nguvu.
Mm.
Sio ile kwamba ni nguvu, ile hakuna nguvu.
Mm.
Sisi ndio tuna nguvu kuliko wale.
Okay.
Sasa kana nieleza nikatafakari. Sasa kama tuna nguvu kuliko wale, mbona tulipigwa pale? Kuna nini kilichotokea mahali pale?
Okay.
Kwa hiyo akaelezea, na utasikia habari za Yesu huyo, akaelezea tu juu juu tu kwamba si kiundani kwamba sasa Yesu ni nani na habari hivi katika hivi hivi, ijapokuwa baadaye kuna roho nyingine pia ilikuja ikanisimulia kuhusiana na habari za kwa nini wao hawawezi kutubu, kwa sababu nilimkuta anaimba wimbo.
Mm.
Kuta anaimba wimbo.
Wimbo upi?
Ni wimbo wa Injili.
Mm.
Roho moja ilikuwa naimba wimbo wa Injili, naimba wimbo wa Injili. Sikumbuki vizuri huo wimbo, lakini nilikuwa naimba wimbo huu, ikawa naimba wimbo Injili.
Mm.
Sasa nikakuta Mbona naimba wimbo Injili? Nasema sasa kwa hiyo ikachanganya kidogo katika lile jambo. Kwa hiyo nikarudi.
Mm.
Sasa nishapewa kazi ya kupambana na wale, kwamba wale ndio maadui namba moja na lazima warudi kwa sababu waliasi.
Mm. Mm.
Unaona?
Mhm.
Sasa nikaendelea katika majukumu yale mengine ya awali, kwamba unaenda unachukua damu
Mm. Mm.
kwa mtu, hasa wakina mama. Unajua, na ndio maana baba, ngoja nielezee kwa nini wengi unakuta kwenye makanisa wanadondoka mapepo sana.
Okay.
Unakuta wakina mama ila nitaomba msije mkajisikia vibaya kwa sababu tupo kwa ajili
Ah, tupo darasani. Tuko darasani. Na hakuna ambaye anaweza akajisikia vibaya hata kama ni mama.
ya kuponyana hapa, kwamba kuna mlango mkubwa sana uliopo kwa wanawake wa nguvu za giza kuweza kupenya.
Yeah. Mm. Mm. Okay.
Uko mkubwa sana, na wanapendwa kuingiwa na mapepo haya kwa sababu wanadamu nyingi, halafu mlango uko wazi.
Mm.
Yaani mwanamke ambaye mlango wake utakuwa umefunga asiingiwe kirahisi rahisi wala kupigwa ni yule aliye maanisha katika wokovu kweli
Mhm. Okay.
na anaishi maisha matakatifu kweli na kamaanisha kwenda mbinguni kweli, huyo sawa.
Mm. Mm.
Lakini kwa hawa wengine hususan wale wazuri sana,
Mm.
wale wazuri sana, ninapozungumzia wazuri sana nadhani naeleweka. Wanawake wote ni wazuri, ila ni kwamba hata Biblia imezungumza mke wa Ibrahimu Sara alikuwa ni mzuri wa uso, umeelewa?
Mm. Mm.
Kuna wazuri wa maumbo. Hao mlango mwingi uko wazi sana, na mlango huo uko wazi, wengi wanaishi maisha ya mateso, wengi wengi.
Mm. Okay. Mm.
Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu unaweza kukuta ni mrembo lakini anachezewa tu, anafanyika kuwa kiburudisho tu.
Mm. Yeah.
Na unakuta wakati mwingine hata kama akiwa na ndoa ni changamoto na mateso makubwa sana katika ndoa yake.
Yeah.
Ndoa zao zina vita sana.
Mm. Mhm.
Ulimwengu wa roho wana target kubwa sana,
Yeah.
target kubwa sana, wanalengwa sana.
Mm.
Yaani tangu anguko la Hawa kwenye bustani ya Edeni lililosababisha na Adamu akaanguka, ule mlango katika ulimwengu wa giza bado unafanya kazi
Okay.
kabisa,
Mpaka sasa. Mhm.
unafanya kazi. Kwa nini?
Mm.
Na ndio maana weka hapo akina mama wakae watano kwa wakati mmoja hapa, wape siku 2, 3 mpaka 5, utakuta tayari kuna tatizo.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo adui huwaga na wafitinisha wenyewe kwa wenyewe, kwanza wanawake kwa wanawake, wasipendane, wasijaliane, wadharauliane. Kwa hiyo ule mlango unakuwa uko wazi, kutokusamehe, hasa kutokusamehe. Wengi sio kusamehe. Hata katika mambo ya ndoa anaweza kasema nimekusamehe, lakini ndani ya moyo bado kile kitu kipo.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo adui anapenyeza mlango pale, anapiga. Kunakuwa kuna mlango ambao uko wazi katika ulimwengu wa giza na katika ulimwengu wa roho.
Okay.
Kwa hiyo nini kiweze kufanyika wakina dada?
Mm.
Ninawapenda na ndio maana nawaelezea hiki kitu kwamba mnamhitaji Mungu kuliko kawaida.
Mm.
Mnamhitaji Mungu kuliko kawaida. Mnahitaji maombi kuliko kawaida. Mnahitaji kuokoka haswa kwa kumaanisha. Unaweza ukawa na uzuri, lakini kama usiposimama katika nafasi, uzuri wako hautokusaminisha na zaidi ya yote utakuwa ni wenye kukuhuzunisha katika maisha yako.
Okay.
Wanawake wengi wanalia sana na changamoto. Kwa hiyo zile roho zinawavamia sana wanawake kwa sababu ndani yao kwanza mlango uko wazi, halafu pia wanadamu nyingi hasa hizi za mwezi hizi ambazo katika mizunguko yao, nadhani wakina dada wakina mama watakuwa wamenielewa.
Mm. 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 Mm.
Tusifafanue sana. Kwa hiyo ndio maana adui anatumia nafasi hiyo, na wakati mwingine wengi wanaweza kukuta kwenye vitovu kunauma sana, maumivu makubwa, hasa kama wale ambao bado hawajaokoka.
Mm. Mm.
Fahamu hapo kuna nguvu za giza ambazo zinazochukua damu katika ulimwengu wa roho, zinachukua damu kwa ajili ya matumizi yao, nadhani nimeelezea huko nyuma, kwa ajili ya kujinufaisha hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ni vizuri kaeni na Mungu vizuri, okokeni kwa kumaanisha, na Mungu atawapatia waume bora kutoka kwake.
Mm. Mm.
Lakini kinyume na hapo, itakuwa mnachezea watu, nakuta tu nazalishwa watoto Hauthaminiwi. Na akijiangalia kwenye kioo watu wanaona hakika katika wanawake huyu ni mwanamke.
Yeah.
Na hata yeye akijiangalia ndivyo ilivyo, lakini ile thamani ya kwamba sasa huu uzuri wangu au urembo wangu nanufaika nao vipi, mwisho wa siku anakuta anaumizwa.
Okay.
Mfano mzuri, Delila alitumika kwa ajili ya kumwangamiza Samsoni.
Mm. Mhm.
Unanielewa? Na wengine wengi kwa majina yao hatuwezi tukawataja, na pengine hata uliko huko unayafahamu hayo.
Mm.
Kwa hiyo ukimuona hiyo anapita katika mapito hayo, mwambie ni vizuri akae katika njia vizuri ya kimungu, atafute wokovu wa kweli, aishi maisha matakatifu, Roho Mtakatifu amuongoze, atafunga huo mlango katika ulimwengu wa roho. Lakini pia kuna vijana wale hasa mahesa wanaoitwa wale watanashati, hasa wale wazuri wazuri wale, pia na wenyewe wana changamoto hiyo, kwa sababu adui anawatumia pia katika uharibifu.
Mm. Okay.
Kwa sababu anajua ni rahisi kuweza kuwanasa mabinti kupitia ule nani wake, binti wanavutika.
Mm.
Na wengi hata ukiwauliza kwa nini umevutika kwake, unakuta hana sababu.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho yule kijana anaweza kawa ni mateka wa giza, unaona.
Mhm.
Kwa hiyo akawa anatembeza uharibifu tu kwa pande zote, mabinti na vijana, kunakuwa kuna changamoto na huyu na pia naye anamhitaji Mungu kweli.
Okay.
Kisa cha Yusufu nadhani wasomaji wa Biblia wanakijua. Biblia inazungumza alikuwa ni mzuri Yusufu, lakini kilichomtokea mke wa Potifa akataka kumbaka.
Mm. Okay.
Na mimi ni mke wa mtu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mvuto, nguvu fulani katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama ukiwa umeokoka kijana na unajifahamu kwa kweli, niko katika mazingira haya, simama na Mungu, omba, uwe mtu wa maombi, kaa katika utakatifu.
Mm.
Ukiwa binti hivyo, ndio maana vijana wengi maensa hawaoi.
Okay.
Hawaoagi wengi, hawaoi. Na wakioa wanakosea.
Yeah.
Wanakosea.
Mm.
Hata mabinti pia wale ambao ni wazuri sana, kama hakukaa vizuri na Mungu, akija kuolewa wanakosea. Mara nyingi wanakosea.
Okay.
Kwa hiyo kuna mlango katika ulimwengu wa roho ambao unaleta changamoto. Nimeona nikuachie hilo kwa sababu litakusaidia katika maisha yako, uweze kuwasaidia. Kama ni mama una watoto wako, waombei.
Mm.
Ombea, waweke wakfu kwa Mungu, weka ulinzi dhidi yao. Dunia sasa imeharibika kwa sababu kuzimu ina ajenda nyingi za kuhusu kuleta uharibifu.
Okay.
Sasa baada ya kuwa nimepewa ile kazi
Mm. Mm.
ya kwenda kuwatafuta wale ambao nyumba zao zinawaka moto, kwa kweli iliniwia ngumu.
Mm.
Katika kazi ambazo nilizifanya ikawa ngumu ni ile ya kuwakamata hao kuwapata.
Mm. Kuwapata hao. Mm.